I, Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni.
Hiki ni kiapo cha Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, tayari kuiongoza Uganda kwa awamu ya 7 mfululizo tangu alipoingia madarakani baada ya vita vya msituni mwaka 1986. Ni takribani miaka 40 sasa tangu kiongozi huyo awe madarakani, akitumia zaidi ya nusu ya maisha yake akiwa rais wa taifa hilo la Afrika ya Mashariki. Lakini je, unawafahamu marais wengine wa Afrika waliokaa madarakani kwa muda mrefu zaidi? Ayopa Media imekuandalia orodha ya viongozi watano waliotawala kwa muda mrefu zaidi barani Afrika. Kabla tujaanza, hakikisha umesubscribe na kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata maudhui kama haya. Tukianza na namba 5, inashikiliwa na Rais Isaias Afwerki wa Eritrea. Kiongozi huyo alianza kuiongoza Eritrea mnamo mwaka 1993 baada ya taifa hilo kupata uhuru kutoka Ethiopia. Tangu wakati huo hadi mwaka 2026 tayari ameongoza nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 33. Afwerki anajulikana kwa uongozi wenye msimamo mkali, ambapo Eritrea imekuwa moja mataifa yenye mfumo wa kisiasa unaodhibitiwa zaidi duniani. Kwa miaka yote hiyo, nchi hiyo haijawahi kufanya uchaguzi mkuu wa rais. Wafuasi wake wanaamini amesaidia Eritrea kusimama imara na kulinda uhuru wake, lakini mashirika mengi ya kimataifa yamekuwa yakikosoa serikali yake kuhusu haki za binadamu na uhuru wa wananchi. Namba 4 ni Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Museveni aliingia madarakani mnamo mwaka 1986 baada ya kuiongoza National Resistance Army katika vita vya msituni vilivyomaliza utawala wa wakati huo. Tangu hapo ameendelea kushinda uchaguzi mmoja baada ya mwingine mpaka kufikia karibu miaka 40 ya uongozi. Wafuasi wake wanasema ameleta utulivu wa kisiasa, maendeleo ya miundombinu pamoja na kukuza uchumi wa Uganda. Lakini upande wa upinzani umekuwa ukimtuhumu kwa kutumia nguvu kubwa za kisiasa kubaki madarakani kwa muda mrefu. Uganda pia iliondoa ukomo wa mihula ya urais mwaka 2005 pamoja na ukomo wa umri wa rais mwaka 2017, hatua zilizomruhusu Museveni kuendelea kugombea urais nchini humo. Namba 3 ni Denis Sassou Nguesso wa Republic of the Congo, yani Jamhuri ya Kongo. Sassou Nguesso alianza kuitawala Kongo mnamo mwaka 1979. Baada ya kutoka madarakani kwa muda mfupi, alirejea tena mnamo mwaka 1997 kupitia vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa ujumla, ameongoza Kongo kwa zaidi ya miaka 40. Katika kipindi chake cha uongozi, amekuwa akikosolewa kwa kuimarisha mfumo unaompa nguvu kubwa rais, huku upinzani ukidai nafasi za kisiasa kubanwa. Hata hivyo, bado ameendelea kubaki kuwa mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa Afrika ya Kati. Namba 2 ni Paul Biya wa Cameroon. Paul Biya aliingia madarakani mnamo mwaka 1982 na mpaka 2026 tayari ameongoza taifa la Cameroon kwa zaidi ya miaka 44. Hilo limemfanya kuwa mmoja wa viongozi wa Kongo zaidi duniani kwa sasa. Katika miaka ya mwanzo alionekana kama kiongozi wa mageuzi, lakini kadiri muda ulivyopita, serikali yake imekuwa ikikabiliwa na lawama nyingi kuhusu demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari pamoja na migogoro ya kisiasa ndani ya taifa la Cameroon. Pamoja na hayo yote, bado ameendelea kushikilia madaraka kwa miongo kadhaa. Na katika nafasi ya kwanza ni Teodoro Obiang Nguema Mbasogo wa Equatorial Guinea. Obiang aliingia madarakani mnamo mwaka 1979 baada ya kumpindua mjomba wake kupitia mapinduzi ya kijeshi. Kufikia mwaka 2026 tayari ameliongoza taifa la Equatorial Guinea kwa takriban miaka 47 na kuwa mmoja wa marais waliokaa madarakani kwa muda mrefu zaidi duniani. Chini ya utawala wake, taifa hilo limepata mapato makubwa ya mafuta na kuwa moja ya nchi tajiri kwa kiwango cha pato la mtu mmoja mmoja barani Afrika. Lakini licha ya utajiri huo, serikali yake imekuwa ikikosolewa sana kimataifa kuhusu rushwa, ukosefu wa demokrasia pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu. Afrika imekuwa na viongozi wengi waliotawala kwa miongo kadhaa, wengine wakisifiwa kwa kuleta utulivu na maendeleo, huku wengine wakituhumiwa kwa kuchelewesha mabadiliko ya kisiasa katika mataifa yao. Je, wewe ni nini maoni yako juu ya viongozi wanaokaa madarakani kwa muda mrefu? Wanaimarisha taifa au wanadhoofisha demokrasia? Andika maoni yako, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike katika channel ya Ayopa Media ili uwe wa kwanza kupata maudhui mengine. Mimi ni Yona Nekius, hadi wakati mwingine.
To subscribe.